Ayubu ameeleza hayo afisini kwake Tunguu wakati akizindua mpango wa mkakati wa utekelezaji wa kazi ya pamoja makatibu tawala mikoa mitatu ya Unguja wenye lengo la kuleta ufanisi. Amesema ili serikali za mitaa ziweze kupata mafanikio na utekelezaji vyema dhamana madaraka mikoani, zinahitaji kupata msukumo kupita kwa watendaji wake hao wa mikoa. Amesema ni vyema kuhakikisha wanatumia uwezo wao walionao wa kusimamia na kuzishauri kwa lengo la kuleta tija na maendeleo kwa wananchi.
Katika fikra ya kawaida ya wananchi, dhana ya maendeleo wanaitafsiri kwamba inafanywa na serikali tu, wao hawana jukumu. Mmoja wetu anatakiwa awajibike, na kila mmoja wetu atakapowajibika, ufanisi na tija vitaweza kupatikana. Sasa nyinyi mkiwa ni makatibu tawala wasaidizi au sekretarieti za mikoa, ninaomba mujifahamu kuwa nyinyi ndiyo injini ya kuweza kuharakisha kuwa chachu ya maendeleo ya nchi hii.
Na mwenyekiti wa kikao hicho Faki Kombo Faki amesema mpango huo wa pamoja wa kushirikisha makatibu tawala wote wa Unguja unalenga kubadilishana uzoefu, mbinu na kuibua mikakati bora ya utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Na kwa nini mashirikiano? Mashirikiano siku zote ndo yanayoleta mafanikio makubwa. Kwa serikali imeanzisha haya makusudi ili sasa wataalamu hawa waweze kusimamia local government, kwa maana serikali za mitaa, nazo ziweze kutoa huduma zake kama vile ambavyo serikali imedhamiria.
Huku makatibu tawala hao wamesema hatua hiyo walioianzisha ya kukutana kila baada ya miezi mitatu itasaidia kwa kiasi kikubwa kuleta mabadiliko katika utendaji kazi licha ya kukumbwa na uhaba wa vitendea kazi ikiwemo usafiri wa uhakika.
Ya kazi. Alafu pili, naweza nikasema kwa mfano, sisi ni watu ambao hatutakiwi kukaa ofisini. Tunatakiwa tutoke, twende kwenye field, twende kwenye shehia kunapokuwa na changamoto. Hata kama hujaitwa changamoto, unatakiwa ushuke kwa wananchi.
Kwa hiyo tuna maazimio kuzifanyia kazi hizi challenge tunazopata. Pia tumejifunza uzoefu kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo tutakuwa tunabadilishana mawazo kila baada ya muda, sio kama ndio kikao hichi ndo mwisho. Huu ndio mwanzo na tunategemea kuwa na vikao vingine hapo baadaye.
Aidha, ameshauri serikali kuona umuhimu wa kuendelea kutoa elimu kwa masheha juu ya kuanzishwa kwa mfumo huo ambao kwa sasa unaonekana hakuna uelewa wa kutosha kwa jamii ili waweze kutoa mashirikiano katika masuala mbalimbali ikiwemo vitendo vya udhalilishaji.